Siku ya kumbukumbu ya mashujaa waliopoteza maisha kwa ajili ya kutetea, kupigania uhuru wa nchi yetu. Mashujaa wetu hawa wamejitolea kwa moyo wa dhati kwa kuipenda nchi yao. Wengi walipoteza maisha. Kwa hiyo sasa, kama ilivyosema risala ya Meja kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mzee ambaye alikuwa anaona mbali, alikuwa na maono makubwa, na mambo yote Mwalimu ambayo alikuwa anayaamua basi alikuwa na maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo hata wakati ule tulipoingia kwenye vita na Idi Amin, Mwalimu alijua tunakwenda kufanya nini kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, chama cha TANU kiongozwa na Mwalimu kilifanya kazi kubwa sana kwenye nchi yetu. Ndugu zangu washiriki ambao tumehudhuria kumbukumbu hii, taifa liliadhimisha siku hiyo kwa sababu kama alivyosema kwenye risala, sababu kuu mbili. Ya kwanza ilikuwa ile ya Septemba mosi 1965 kwa yule gavana wa Ujerumani Gustav Adolf ambaye alikuwa hapa na kupiga simu kule Ujerumani akiomba msaada. Na unajua ukipiga simu kuomba msaada maana yake nini? Maana yake umeshazidiwa. Unataka wenzako wakupe msaada. Lakini la pili ilikuwa ni Septemba 1964, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania lilipozaliwa, ambapo liliundwa na mashujaa na wapiganaji wa ulinzi kwenye mipaka yetu ya Tanzania. Ndugu zangu viongozi, Dikteta Idi Amin, nyie wote mliokuwepo, wengine sisi ndio tulikuwa wadogo na tulikuwa ndio, mimi nilikuwa kamanda wa chipukizi pale Kinondoni. Kwa hiyo wakati vita vile vinakwenda kupigana na sisi chipukizi, baadhi yao tulikwenda kule Kagera. Kwa hiyo kazi ilifanyika kubwa, na hatimaye kwa uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nchi yetu ikapata ushindi. Na ndio maana tunatakiwa Watanzania kuenzi amani na tunu tulionayo. Watu wengine wanaweza wakafikiria tu hii amani tulionayo imekuja hivi hivi. Hapana. Na hasa kwa vijana wa sasa. Vijana wa sasa wakiona mambo yanakwenda, wao wanasema hiyo ni haki yetu hiyo. Hiyo ni haki yetu hiyo. Haki yenu ipi? Lazima wajue kwamba nchi ilikuwa wapi, imetengenezwa na ndio leo tumefika hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku ya kuwakumbuka mashujaa wetu waliotuletea heshima nchi yetu, na ndio maana ikifika tarehe 25 mwezi wa 7 tunawakumbuka. Hili jambo si dogo, na hili jambo liko kwenye serikali, lakini nyie mlioko hapa wa Tanzania tumepoteza ndugu zetu, kweli si kweli? Lakini sisi tunakwenda pia kwenye makaburi, tunakwenda kufagilia makaburi, tunakwenda kuwakumbuka. Sasa kama wewe huendi kumkumbuka ndugu yako, huendi kumkumbuka babako, huendi kumkumbuka mama yako, basi wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Lakini serikali, ndio maana leo tuna siku yetu, tunafanya maandamano, tunakuja kuweka silaha, tunakuja kuwakumbuka wapigania waliohakikisha wanajitolea na kupoteza damu yao kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi sasa, niwaombe tuendelee kuilinda kwa mikono miwili na miguu na macho na masikio amani tuliyonayo. Lakini niwaambie hao wenyewe mnaofanya mchezo na jambo hili kwenye mkoa, Wale pale mnawaona, mmeona wale wamesimama pale, wale wachache wale, mimi ninao wengi kama wale, na hao waliovaa nguo nyekundu na suruali hapo ninao. Kwa hiyo nataka niwape salamu kwamba sisi tunataka amani na utulivu kwenye nchi yetu, kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, yamekuwa mabaya, watu hawana huruma tena, wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa hiyo niombe sana, tunaitaka amani, tunawaenzi mashujaa wetu walioshiriki kupambana na maadui waliotaka kutushambulia na waliotaka kutunyang'anya haki ya nchi yetu. Nimalizie kwa kuwaomba wote hapa. Leo tunafanya kumbukumbu ya kuwakumbuka mashujaa, lakini nataka niwaambie jambo moja ambalo Watanzania wa Kilimanjaro wanapaswa kuliangalia sana, na ni viombe vyombo vinavyohusika tushirikiane kuhakikisha kwamba haya mambo yanapungua kwenye mkoa. Unyanyasaji wa kijinsia, kina mama wanapigwa sana, lakini kina baba pia wanapigwa, lakini huwa hawasemi. Watoto wanafanyiwa vitendo vibaya, na sisi wazazi tunatizama. Sasa mimi nilikuwa nasema kila siku, hawa watoto wanaofanyiwa ni watoto wa mwenzako, yaani wewe unasikia kwa mwenzako. Sasa fumba macho alafu uone wewe mtoto ni wa kwako. Kanali, unisamehe kidogo na imeingia, yaani kule nishamaliza mashujaa, naingia mambo ya nchi sasa ya kuwaeleza hawa wananchi walio wanaonisikiliza hapa. Wanawake kwenye nchi hii wamejaa tele. Sensa ya mwaka ili tuliofanya inaonyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa wewe kinachokuwasha kitu gani kwenda kumchukua mtoto mdogo wa miaka 5, miaka 6, miaka 7 unamharibu? Kitu gani kinakuwasha wewe? Unakwenda kumchukua mtoto wa kiume unamgeuza, ni kitu gani wewe kinakuwasha? Wewe mwanamume kitu gani? Na maana wewe jambo lako ni kubwa sana kuliko wanaume wengine. Sasa nataka niseme, naomba sana vyombo vya ulinzi vilivyo hapa, RPC, kamanda, unafanya kazi nzuri sana. Tushirikiane na viongozi wetu wa mahakama. Hawa watu tuwashughulikie. Na mimi nakupongeza katika mambo haya, tumeshawafunga watu 7, wengine miaka 30, wengine maisha, lakini hawasikii, wanaendelea. Na Mheshimiwa Kisale, tujitahidi sana kuhakikisha tunalisimamia jambo hili. Hivi kwa nini tuwe na hiyo sifa? Yaani hiyo ni sifa kwenye mkoa wa Kilimanjaro? Mimi nataka niwaulize, sifa ya Kilimanjaro ni watu kutafuta hela. Sifa ya Kilimanjaro ni watu kufanya kazi. Sifa ya Kilimanjaro ni watu kununua magari mazuri. Sifa ya Kilimanjaro, yaani ndio hizo sifa. Sasa tunataka kusifiwa kwa mambo ya ovyo, mambo ya ovyo, mambo ya ovyo, mambo ya haifai, ndugu zangu. Wanawake wamejaa na wengine hawajaolewa, wanatafuta waume. Na kama nyewe mnabisha, nitafuteni mimi nikawaonyeshe, nikamwambia twendeni hapa, hawa ndio hawajaolewa. Kweli mimi nataka niwaambie, unajua saa nyingine mnaweza mkafikiri ni mzaa. Hivi wewe mtoto wako uliomzaa anafanyiwa, wewe utajisikiaje? Mama, mimi nawauliza nyinyi. Hata kwa nini tunaachia watoto? Na kuna wale wengine wanaharibu, mtoto yuko kidato cha pili ndio anaanza kumlaghai maneno mengi na nini, umekunywa chai? Ah, sijakunywa. Twende, anafika njiani 10,000. Anampa 10,000 ili kumshawishi yule mtoto.
Kesho nampa nyingine. Leo vipi leo? Ah, leo ndo kabisa nyumbani hamna kitu. Anampa nyingine. Kwa hiyo mambo haya yanakwenda yanakwenda yanakwenda, mtoto mwisho anakubali, na yule mtoto ambaye hajafanya mambo kama yale akiguswa tu mimba, maisha yake yamefanya nini? Yameharibika. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameleta fedha nyingi sana kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Tunajenga madarasa ya kutosha ya watoto kusoma, elimu kuanzia chekechea, darasa la kwanza mpaka la saba, kidato cha nne mpaka cha kwanza mpaka cha nne, cha tano mpaka sita, elimu bure anatoa Mheshimiwa Rais. Atasoma nani wakati sisi vijogoo tumezidi, tunapiga piga mimba wa watoto? Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nasema leo tumekuja kwenye kuwakumbuka mashujaa wetu. Mashujaa hawakuwa na tabia hizo. Wakati wa Mwalimu watu walikuwa wametulia. Nilikuwa sijasikia, labda nilikuwa mdogo, nilikuwa sifuatilii vyombo vya habari, lakini nilikuwa naangalia nchi ilivyokuwa imetulia sana. Kwa usalama mkoa umetulia, lakini sema nasema kwa mambo ya ovyo haujatulia. Na ndio maana nilitamani siku moja nyie msinirekodi.